Jesus Christ. Go now. Go now. Walikumezesha vitu na kuambia vinatapikwa. Riboshan. Kumbuka ninakwambia kuna mamlaka kubwa hapa. Endelea kupunga mikono namna hiyo. Vyovyote wanavyokufanya, umefungwa, umekamatwa, umelogwa, umefanyeje, leo kila kitu ambacho walikamata maisha yako, vyovyote wanavyokulisha, nasema vinatoka sahihi, unatapikwa sahihi, vinatapikwa sahihi, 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 na vitoa vitu vyote ambavyo viko tumboni walikumezesha kwa njia ya giza, vyote vinatoka. Yule joka aliyekamata maisha yako leo ninamkata kichwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yule joka anayekutembelea bahari umelala, yale majini ya kuzimu, yale majini chuma ulete yaliyokuwa yamekamata maisha yako yanaharibika kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono tu, tulia, maana naona kabisa kuna moto unawaka hapa. Iko nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa, iko nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Mikono yako inakutana na nguvu za Mungu, mikono yako inakutana na nguvu za Mungu. Mahali popote walipokamata maisha yako yanaachiliwa, unaachiliwa sahihi. Hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika, kamba za kuzimu, kamba za magonjwa, kamba za kukataliwa, hizo kamba ambazo walisema mtu huyu kila atakachogusa mikononi mwake ikiwa ni hela itakuwa inapotea. Na wafuata wale wakuu wa kuzimu wanaokufuata ulipolala, ninawateketeza, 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 ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawateketeza wale wakuu wa kuzimu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kukamata waliokamata malango yako, waliokamata familia yako, waliokamata pesa zako. Leo ninasema fire in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mshike huyo, mshike, lazima afuatwe kule aliko, lazima atoweke kule, lazima ninakufuata, lazima nakufuata, lazima nakufuata. Kama mnyororo wa kuzimu, mnyororo wa magonjwa, laana ya kila aina inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kutapike.